Ni siku moja na nusu sasa tangu kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu ambaye vile vile ni bilionea nchini Tanzania, Mohammed Dewji, ambaye alitekwa jana alfajiri wakati akiwasili katika gym ya Colosseum iliyopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Hadi sasa hakuna taarifa yoyote kuhusiana na wapi alipo, uwepo wake kwa ujumla. Taarifa ambayo Mwananchi Digital wameiandika katika website yao ni kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara amekamatwa na polisi kwa ajili ya mahojiano maalumu, na hii ni kutokana na connection hiyo hiyo ya Mohammed Dewji kutekwa nyara. Mwananchi wameandika kwamba Manara alikamatwa jana jioni na kuachiwa kabla ya leo asubuhi, yani Oktoba 12, Ijumaa hii, kukamatwa tena na polisi. Taarifa hiyo imethibitishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye amesema kwamba Manara anashikiliwa na polisi kutokana na kusambaza taarifa za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii kwa madai ya kwamba ametumwa na familia, jambo ambalo sio la kweli. Mwananchi Digital amemnukuu kamanda Mambosasa akisema Manara tunamshikilia kwa uchunguzi zaidi. Yeye amekuwa akisambaza taarifa mbalimbali za tukio hili kwenye mitandao ya kijamii kwa madai kuwa ametumwa na familia, lakini sio kweli, hajatumwa na familia, hivyo tunamshikilia. Wanasema kwamba mapema jana Manara alinukuliwa akisema taarifa ya Mo kupata matatizo imemshtua kila mmoja na kwamba bado wanaliachia jeshi la polisi kufanya kazi ya kumpata mwekezaji wao. Fahamike kwamba Mo Dewji anamiliki asilimia 49 ya share za klabu ya Simba. Kwa hiyo ni kiungo muhimu sana wa klabu hiyo ya Simba na amekuwa akifanya mabadiliko makubwa. Kwa mfano, hivi karibuni alishare kwamba wanajenga kiwanja cha mazoezi cha Simba, kitu ambacho Simba haijawahi kumiliki. Na mabadiliko mengi amekuwa akiyafanya kama kuleta kocha wa kigeni na mambo mengi kwa kweli. Amewekeza kiasi kikubwa sana cha pesa katika kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inafanikiwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo bado hofu imetanda, haijafahamika bado alipo Mo Dewji baada ya kuwa ametekwa hiyo jana alfajiri. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.